Ah, Mato. Ah, kumbe ni wewe.
Ah, vipi Kinyanjui bana?
Mimi niko salama kabisa. Unajua nikiwa pale nilikuwa nakuangalia hivi, ule ni ule Martin najua ama ule ni mgani?
Aha.
Kumbe ni wewe.
Ah, ni mimi bana.
Hii habari ya masiku.
Eh, si mbaya.
Siku hizi mpaka unaendesha eh?
Ah, hizi baraka za Mungu bana. Eh.
Mpaka nilisikia ulifanya harusi na hata huku niita.
Eh, nilioa 3 months ago.
3 months ago.
Yeah.
Yaani umekuwa na bibi 3 months ago.
Yeah.
Naona hata ndoa inakupeleka vizuri, hata katabi naona. Bibi anakupikia vizuri.
Eh.
Wow, hiyo ni mzuri sana.
Eh.
Na mimi nawasha nikuambie Mato, eh?
Mhm.
Mimi heshima yenye nakuaga nimekupatia ni heshima ingine ya hali ya juu sana.
Mhm.
Yaani mimi ukuaminia baya sana.
Ah, poa.
Mimi nilijua one day Mato utakuja kuendesha gari.
Ah, wazi wazi.
Mimi nilijua one day Mato utakuja kuwa na kampuni yako.
Ah.
Angalia sasa vitu tu zinaenda tu venye nilikuwa naona.
Wewe unaendeleaje?
Mimi niko tu nilikuwa shughuli shughuli kidogo, ndio nilikuwa nafanya fanya 1 2 1 2.
Eh. Aha.
So napendaka kupitia hii route. Unajua hii route kuna venye hii masaa jua kuna venye inakuwaga imeanguka anguka chini kidogo.
Oh. Aha.
Sasa kuna venye kushomagi direct.
Na ah, okay.
Yes.
So unaishi around hii place?
Washa niseme ni kama ni karibu na hapa lakini ni si around.
Ah, okay. Habari ya maisha, hustle?
Na maisha haso zote ziko sawa. Si ukiniangalia unaona aje? Si ati niko baya.
Ah, okay. Aha.
Niko sawa kabisa.
Lakini Kinyanjui, nakumbuka kuna time nilikuitia job ukakataa. Unakumbuka ile time nimeanzisha kampuni yangu? Nikakuitia ile job ya cleaning.
Yes.
Ulienda chini ya maji huku reply.
Pia wewe Mato unajua sometimes sijui kama ni kupima unapendaka kupima mtu. Pia wewe unajua kabisa vile nimesoma. Mimi nakwambia makaratasi niko nazo, hata kisomo yenye nimesoma si hivi hivi, alafu unanitia kazi hivi hivi. Nakwambia mimi nimesoma certificate, nimesoma degree, nimesoma diploma, nimesoma kitu inaitwa PhD, nimesoma actuarial science, nimesoma veterinary, nimesoma vitu mingi financial management. Alafu kabisa kabisa Martin, unaona kabisa ati kazi unaweza niitia ni ya kuoja. Mimi nikuje nifanye muojo. Ah, hapo nayo pia wewe ulikuwa unanichezea. Hiyo kazi hata nilikuwa nimekuambia ungeitia mtu sijui nani huyo, nina jirani mwingine nitakuconnect na yeye by the way umupatie hiyo kazi. Mimi hizo kazi kama hizo sifanyagi. Mimi ukiniangalia hivi, mimi ni mtu wa kukaa ndani ya ofisi na ni ofisi yangu peke yangu. Ofisi nimekaa hivi, nakohoa hivi, secretary anakuja nakohoa, secretary analeta chai nakohoa, secretary analeta coffee, vitu kama hizo. Pale kwa kiti nimevaa suti, nimefunga tai, yani pale nimekaa vizuri kabisa, si mambo na hii ati kushinda hapa nikioja oja, hapana. Mimi ni mtu wa white collar.
Kinyanjui, Kinyanjui, Kinyanjui. Eh? Anyway, si mbaya. So fanya hivi, kuna mahali nataka kurush.
Oh.
Tutaonana siku ingine alafu unipigie simu bana.
Lakini wewe nakupigiaga simu lakini uchikage kwa nini?
Ah, we bana, nikuflash wewe unaniflash. Piga simu.
Okay, nitapiga.
Eh.
Na usalimiane. Mato, sasa kuna kitu nilikuwa nimesahau kuuliza. Sasa unaweza kuwa na kamia mbili hapo ama hata ka 150 unisaidie ama tule tuchirigi mnaekaga pale, nitashukuru sana. Mato. Mato. Dada. Ingia bio, ingia bio.
Sasa stairs.
Mzuri sana. Wow.
Mm?
Usikae hapa, karibia tu pale tu, karibu na mimi. Kaa karibu na mchungaji ndio upate anointing.
Mm.
Dada Anna. Na umekawia, I hope hakuna mtu amekuona ukiingia, si ndio?
Eh? Ah, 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 hapana.
Uko jua kabisa.
Hakuna.
Hata huyu jirani wa hapa hajakuona.
Hapana, lakini umekawia kufungua angeniona. Mm.
Haina shida. Naona uko smart.
Ah, ah, ni vile hujaniona siku mingi. Mm.
Dada Anna, haka kadress umevaa kameweza kabisa.
Eh. Asante. Ni vile.
Lakini dada Anne, kwa nini ukikuja kanisa unakuja na virida zingine kubwa kubwa zikuonyeshi vizuri?
Mm. So unajua hiyo ninakuja church sasa. Siwezi kuja nikiwa ninajionyesha.
Hivi ndio unafaa kuwa unavaa hivi na kutoa kabisa vizuri.
Asante. Eh?
Mali inatoka vizuri kabisa.
Asante.
Sasa nilikuwa nimekuorganizia kakitu kabla lunch tukure. Unajua kitu nimefanya, nimeoda ije lunch. So sasa kabla tukure, wacha nikuletee ka appetizer. Si ni sawa?
Sawa. Haya.
Hii leo ni kama leo. Sasa haka nilikuwa tu nimekutengenezea kadogo tu.
Wewe ndio umetayarisha hizi?
Mimi ndio nimetayarisha. Si unajua nimejua kuna mgeni anakuja. Yes.
Ukuli.
Hii ni yako tu. Mimi niko sawa. Mimi nimejijenga vizuri.
Lakini next time unaningoja.
Haina shida, wewe tu kula tu eh. Unajua nilikuwa pia sikuwa nataka to take time sana na kukula. Si nimekuambia haka nika appetizer. So wewe kamalize kamalize bio. Ndio sasa kabla lunch ikuje tukue tumeshapa one friendly ya 90 minutes. Friendly.
Friendly? Ai, hapana, mi hata sikawi, ninafaa kwenda practice.
Dadani, shida yako ni nini? Ati ukawii tena mambo
Niko na practice.
unakuja aje kwa mchungaji alafu unaniambia ukawii?
Niko na practice saa 8 kwa church.
Hiyo practice ni kwa kanisa yangu, haijalishi uende ama usiende ni sawa. Si uko ndio.
Hata sikai 30 minutes.
Dada Ann, mimi nimekuchida hapa kama nakugojea ndio tufanye hii kitu alafu unaaja tena mambo gani hii?
Hata last time ulisema ni friendly ya mwisho. Sasa mimi hata sikuwa nimejipanga hivyo na hata siko safe days.
Hata huko save tena? Si ungeniambia kabla ukuje?
Mimi sikuwa nimejipanga hivyo.
Wacha nikwambie dada Ann, hakuna venye unaweza kuja kwa nyumba ya mchungaji ati alafu tena ukuwe na mabio. Dada Ann, wacha nikwambie lazima kafredere tushape hata kama basi tufanye hivi tupunguze basi time.
Hapana. Ulisema ni ya mwisho last time na tena nikakwambia sitaki.
Dada Ann, na venye nimekugojea hivi kama nimejitayarisha.
Hata ya mwisho ulinifanyia hivyo. Mi wacha hata kwanza niende. Tutakula lunch siku ingine.
Tushape tu kafredere ka 20 minutes peke yake.
Mi sikuwa nimejipanga hivyo.
Ah, basi ni sawa tupunguze basi tushape ka 5 minutes.
Hapana. Hata last time ulisema hivyo.
Sasa dada Ann, sasa yani hii ni unajua
Siko safe days.
najua huko safe days, lakini we tufanye hivi safe ama ikue safe ama isikue safe, ukiwa na mchungaji zote ni safe. Alafu unajua kabla tuaje lazima tutaomba.
Nisaidie maji ya kunywa mi niende. Na last time pia nilimiss so.
Yani dada Ann uko serious kabisa, unataka twende walkover yani?
Hapana, wacha tu niende juu last time ulisema hivyo. Wewe niletee maji niende. Nitakuja siku ingine.
Sawa tu tumaji.
Nisaidie maji.
Ah, sasa dada Ann, ndio tu tumaji twako tule ulikuwa unataka.
Sawa.
Aki pole pole pole.
Wa? Sasa surely. He, acha tu niende. We, shika tu hapa.
Dada Ann, kidogo kidogo kwa hakuna haja uende kuliko uende, si ufanye hivi, wacha nikupatie kiti cha yangu uvae.
Acha niende. Ai. Ai, sasa surely na naenda practice.
Alafu hii tutaanika ikauke.
Ai, naenda practice sasa na unajua nishachelewa. Sasa hii ni nini ya surely?
Hapana usijali, wacha kuja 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 twende ubadilishe. Wacha nikupie kiti cha. Mambo vipi? Mambo vipi?
Wewe uko na mchezo mingi sana Kinyanjui.
Sasa mchezo imetoka wapi?
Wewe unajua kenye ulinifanya.
Tu nifungulie hapa tuongee 1 2 1 2 3.
Kenye unataka kuongea ongea huko.
Haina shida, ni sawa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza bado hoteli wanafanyia ma renovations?
Bado wanafanya renovation hapa.
Sasa leo nina kadate, nina kamsishana, nilikuwa nataka kuleta maraudi raudi hapa, swimo nini nini, na nilikuwa naomba usaidizi wako.
Leo tena unataka nikusaidie?
Si unajua hii mambo ni wanaume kusaidiana.
Ndio nifanye venye ulinifanya hiyo last time.
Wachana na mambo ya kale, mambo ya kale wacha yabaki pale kale.
Unajua mwenye kukunia uwaga anasahau, lakini mwenye kukanyaga uwaga asahau. Leo sitaki.
Sasa
Leo lazima utoe kakitu.
Sasa tufanye hivi. Nitakupatia kigiri moja. Giri moja hivi.
Sawa sawa. Lakini kwanza toa nusu.
500 ni mingi, 500 ni mingi sana.
Sio ndio down payment, si ni nusu ya kidhao.
Si tufanye hivi Kwa hiyo 500 toa ondoa 0 1. Kuraga hii, kuraga hii. Wewe ni mtu wangu.
50 Kenya.
Haidhuru, sawa.
Si unajua hiyo ingine namalizia after this.
Ni mtu wangu lakini saa zingine
Wewe najuaga ni mtu wangu sana. So swimming wameocha nini?
kila kitu iko sawa. Hapa utajibamba vizuri.
Sasa tufanye hivi eh. Si mdosi akuje leo, si ndio?
Hata unajua akikuja ananipigiaga simu. Sasa hapo mambo iko sawa.
Good, good. Sasa tufanye hivi. Wacha nikimbie hivyo nikaende. Alafu tukuje, si ni sawa?
Sawa.
Wewe make sure kila kitu iko set. Sawa sawa? Soja kaa huko. Ai, Zakaria.
What? Guy, huku ni wapi?
Huku nakwambia hii inaitwa hoteli. Hii ni hoteli noma ingine sana.
What? I'm impressed.
Hii nakwambia huku mimi nimekubukia hii yote peke yako. Hii maji leo ni mimi, wewe and of course H2O.
Ah, asante. Ungeniambia nikuje na nguo za kuswim.
Si ni sawa hivi huko tunaweza tu tubukie ndani ya maji. Si ni sawa sawa? We soja, na umeke tu umetuletea nini pale.
Ai.
Sawa sawa?
Ndio.
Sasa tutembee tembee uone.
Oh my God.
Sasa ukiangalia hivi. Sasa si umesema ile unaogopa? Tukae tu hapa tu.
Oh, ni safe?
Ni safe hapa. Yes. Na ni kabaridi.
Ai, naogopa.
Unaogopa au usiogope?
What? Ai.
Sasa mimi nakuambiaga hii maisha ni kuharibu mtu, ni venye wanaume wengine uchidi kuharibu mademu wao, lakini mimi ni chance tu sipatagi ya kukuharibu.
Ah. Ah. Lakini umeni surprise. Like, umebook the whole hotel.
Leo nakuambia leo hoteli yote ni mimi na wewe, hakuna sijui masubuku sijui ya nani sijui nani, hakuna.
What? Hey, thanks babe.
Si ndio eh?
Asante.
Hata wacha nitoe haka. Kuna kajoto.
Aki kunakaa poa.
Kuna kaa vizuri.
Sasa like kila mtu ako wapi? Where are the waiters? Au watu wengine wanafanya kazi huku?
Mimi nakwambia nilisema wapewe wote off. Alafu pia wote nitawalipa. Wako off lakini pia nawalipa.
Guy, si umetumia pesa mingi.
Sikuwa nataka disturbance. Of course nimetumia pesa mingi lakini hata si feel. Si unajua I have a lot of money.
So hii place iko na chakula?
Of course kuna chakula lakini mawita si nimekuambia wote hawako.
Eh.
So kuna kitu nimepanga na washman pale, anapanga na makuku lakini wako.
Oh.
Wanapika.
Babe, sasa gari yangu inakuja lini?
Yes. Gari yako ukikumbuka venye nilikuambia saa hii nasikia ati ni Mary sijui imekwama sijui wapi. Si unajua hii mambo na weather sijui na nini, so ni kama dereva wa Mary haoni mbele vizuri, so ni kama wamekwama mahali, lakini iko on the way coming.
Sasa nangoja for how long?
Tujipatie kama mwezi mmoja hivi gari itakuwa imefika.
Ai.
Si ni sawa sawa? Wewe usijali, usikuwe na mapresha.
Sawa basi. Alafu nataka kubomoa hii nywele.
Na wewe tu bomoa tu.
Na do
Unataka ngapi hivi?
5K.
5000.
Eh, yes.
5000 eh? Hiyo ni pesa kidogo.
7 basi.
7000.
Yes.
7 ya nywele tu.
Eh. Eh.
Ni sawa, haina shida.
Utanitumia?
7000 nitakutumia paka na ya kutoa.
Sione kinyanjui.
Si unajua I love you so much.
Asante. Alafu babe, pia nataka kuenda vacation.
Yes. Unataka kwenda vacation? Hey, unataka kwenda vacation wapi?
Diani.
Diani eh?
Mm.
Hapa tu Dubai, hapo Diani tutaenda tu.
Babe, Diani iko Mombasa.
Oh! Ni kushakanyikiwa, si unajua D unasikia Dubai, Diani zinaigiana, unaweza fikiria ziko place moja.
Ah.
Anyway, Diani nakupeleka hiyo kwa hapa tu Mombasa ni karibu, hata tutatumia train kwenda nayo.
Yeah. Ndege.
Hata ndege, tutaenda na ndege. Kwani nini?
Oh, asante.
Hakuna mambo sijui, sitaki nikushokeshe, sijui ati umekaa kwa train sijui ya masaa ngapi. Ndege unajua 30 minutes huwa tumefika.
Simu yako inapigwa.
Oh. Sana na huyu ni wale ma family members wenye upenda kusubua kila saa akinipigia ni pesa tu anataka.
Nani? Nani?
Kazi ni kunikopa mandeni kukuya kuyimbamba na makeba hapa.
Si atafuta zake. Anataka?
Tafuta, hata hiyo ndio kitu nimejaribu kumadvise, hasikiagi, tafuta pesa zako hasikii. Unajua ni wale watu anakuomba pesa, anakukopa pesa alafu wakulipi.
Hmm? Ah, achana na huyo.
Mchide hapa mkisumbuana mkisumbuana.
Achana na anapiga tena. Ni yeye.
Huyu jamaa washana nakuambia huyu uchikagi simu yake.
Anakata simu tena.
Wachana na yeye aendelee kupiga. Atashoka, atapiga piga ashoke.
Alafu ama babe, after tumetoka hapa tuende pizza.
Pizza. Haina shida.
After hapa.
We tuswim swim kwanza kidogo, ndio saa tukue na majaa kabisa. Ndio saa tukienda kukula, ni kukula kukula.
Sawa.
Sinakwambia leo today is your day. Leo nakuharibu kukuharibu.
Ah.
Wacha tu nichike.
Chukua tu, chukua.
Halo?
Ninakupigia simu alafu unakata, unaifanya hata uoni kolo yangu.
Kamau.
Ati unaniita Kamau, leo nimekuwa Kamau.
Mimi nilikuambia uwashe kushinda ukinipigia simu.
Hizo siku zote nimekuwa nikikupigia unakata simu yangu, si ndio?
Unanipigia tu simu kukopa kopa pesa.
Acha kushinda ukipigia babe wangu simu.
Wacha kushinda ukinipigia simu hapa kushinda ukinikopa kopa pesa.
Mimi ndio nilikukopesha pesa, sasa unaifanya ni kama ati wewe ndio ulinikopesha pesa.
Ndugu brother, si nilikwambia tusikizane 2 weeks, 2 weeks alafu nitakuwa nimekurudishia.
Unajua wewe unijui mimi Charles Chalo Kaloki Wanda na unijui.
Hata sasa niko hospitali. Hospitali. Hata venye hata tunaongea hivi ni maji nawekewa ya drip. Halo? Halo? Halo?
Yaani mpaka unanikatia simu.
Unakikatiaga simu mtu hapa asije akikusumbua.
Unanikatia simu na ninakuona ndio huyo wewe hapo.
Si mtu atafute pesa zake.
Yeah.
Ah.
Hii mambo na family members mimi. Kwanza huyu Kamau anataka akinisumbua kunisumbua kunisumbua.
Nini bana?
Fungua hii mlango.
Unaenda wapi?
Fungua. Nataka ule moto ule. Huyo moto ninamtaka. Ako na ndeni yangu. Ninamtaka huyo moto. Fungua hapo.
Na huyu Kinyanjui amenizoea.
We tutakosana.
Enda.
We.
Ni kazi ne, kazi ni yangu asije akini.
Kinyanjui.
Fanya hivi, tukuje tuboge, kuja tuongee hapa
Who are you?
Hakuna kumbonga, hakuna mali tunaenda, nitumalizanie hapa.
kidogo.
What is going on, babe? Explain this.
Ni tulia tu kwanza.
There is a mistake.
Sasa brother, mimi nilikwambia hii mambo nitakusort tu kidogo tu, alafu tutamalizana hii mambo.
Unajua unanikasirisha sana.
Where?
Mimi mambo yangu si nilikwambia nitakusort.
Umekataa kunilipa pesa yangu. Hii kafaa yako ndio mimi ninachukua hii.
What?
Ile siku utaona utalipa ndeni yangu ndio nitarudisha hii kafaa yako.
Sasa mkubwa,
Wewe. Sawa, sawa yangu.
sasa wewe una sasa nao
Sawa yangu leo.
Ah, Kinyash.
kena.
Niaje bro?
Mambo.
Fiti fiti.
Mko poa eh?
Ah, niko fiti. Ni kuendaenda hivi napeleka mrembo lunch. Alafu sasa nijue ni aje.
Hata mimi ni machuguri chuguri.
Siku hizi unatokomea wapi?
Ni hizi matuma kuhaso haso ile moja mbili tatu.
Eh. Naona umechangamka. Mimi niko buda, mawerawera biz biz kidogo kidogo, but niko true huko aje?
Oh, mimi hata mimi niko poa.
Eh, luku luku bro ni nini?
Ni kujaribu jaribu
Ah, umeweza hii siku jaribu bro. Mimi ni kamili kamili. Eh?
Si ni siku mingi sijakuona.
Ah, buda, maisha ili change bana. After corona mambo ilibadilika kabisa. Eh, mimi niko na mbio mbio nini nini sijui form ni gani?
Naona huko na mlebo hapa, si unifanyie ka intro.
Unajua mambo yangu bro, mambo yangu mambo kamili.
Ka introduction.
Eh? Ah, intro we Kinyash wewe sasa niko na maharaka.
Ama hata usinifanye introduction, nimekumbuka.
Eh.
Si huyu ni Patricia. Ule Patricia mmoja.
Oh, Patricia.
Yaani Kena unataka kuniambia Patricia anakuwaga mrembo hivi? Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa mimi nakwambia nakupenda baya sana. Mapenzi yako amekuwekea hapa. Huyu jamaa kila siku anashindaga akikuongelelea kila siku kila siku, hata tukiwa kwa base ni Patricia, Patricia this, Patricia that, Patricia sijui nini nini nini.
Haya.
Kena wewe washa nini? Mimi nakwambia hakuna mtu ako serious kama huyu jamaa, ako very serious na wewe.
Patricia. Oh, kumbe uko so serious na Patricia.
Kena mimi nakupea heshima. Kama huyu ndio Patricia, huyu mimi nimeweka tiki. Mimi nakwambia hata kitu inaniuma sana Patricia, ni ati Kena akikuletea mahari alisahau kuniita. How is that possible? Na mimi ati ni rafiki yake.
Yaani Kena, hadi Rorashio.
Alafu hiyo siku ate sijui nilikuwa busy, sijui nilikuwa busy nikifanya nini by the way.
Babe tulia. Babe tulia.
Mimi Patricia, mimi nakwambia hata wedding committee yenye tumekupangia, wewe hata utachagaa.
Hadi wedding.
Si kuna wedding committee kwani hauna habari ama ni nini?
Unachoma man, umechoma.
Kusoma nini tena?
Huu sio huyo.
Yaani Rorashio Mahari, committee. I'm so done with you. Usiwahi nitafuta tena.
Ah, bro, wewe una
Ai. Kwani usi Patricia?